Msaada! Kuna mtu kwenye maji, kuna mtu, kuna mtu. Msaada! Kadumbukia. Msaada! Amedumbukia, kuna mtu kwenye maji.
Aichukue basi moja kama anaiwahi hapo. Wapi kushoto hilo?
Majina naitwa Josephine Bujiku, ni kaimu meneja masoko na uhusiano wa umma wa shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watumiaji wa vyombo vya usafiri majini kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa mapema iwezekanavyo kutokana na inapotokea kwamba kumetokea na ajali. Tumeshuhudia zoezi la leo limewezekana kufanyika kwa muda mfupi kama dakika 15 17 hivi, mtu ameweza kuokolewa, lakini kutokana na kwamba waliweza kutoa taarifa mapema. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na mawasiliano muda wote wanapokuwa wanatumia hivyo vyombo vya usafiri majini, na inapotokea kuna tatizo basi watoe hizo taarifa mapema ili kuruhusu kuwezesha wa vikosi vyetu vya uokoaji kuweza kufika eneo husika na kutoa huduma ya uokozi.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya zoezi la uokozi wa kwenye maji, aidha maziwani, mitoni au baharini. Tumefanya zoezi kwa dakika 17. Zoezi hilo tumelifanya kwa ufanisi ili kutoa awareness kwa wananchi wanaotumia vyombo vya ziwani na baharini na hata kwenye mito, kwa sababu ajali nyingi zinatokana na kutokujua usalama wa abiria au hata wafanyakazi wa melini wanaofanya kazi kwenye vyombo vidogo vidogo au melini hawajui matumizi ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo tumekuja kutoa awareness kwa ajili ya kila mmoja kujitambua. Hata ukiwa ni abiria, inapaswa kutambua kwamba unatakiwa ujue vitu vya usalama ambavyo viko ndani ya meli au boti kama life jackets, ni jinsi gani vinavaliwa na vinaokoaje, kwa sababu usafiri wa kwenye maji ni usafiri salama kuliko usafiri mwingine, lakini kwa sababu ya kutokuelewa ni jinsi gani unaweza ukawa salama kwa kutumia vyombo vilivyopo ndani ya meli au boti, tunaishia kwenye majanga.